Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wananiita Salim.
Na mimi wananiita Paul.
Paulo, umesema ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo bado.
Mkristo bado. Mkristo, asante sana. Tunakukaribisha kwanza katika Uislamu, na kitu ya kwanza ambayo ningekueleza ni kwamba Uislamu ndio dini yako na ndio dini ya watu wote.
Asante.
That's why tunatoka kwa msikiti tunakuja humu, lengo na makusudi ni kuwafunza watu wajue ukweli mahali upo. Kwa mfano, maisha yako yote usaiona Qur'an?
Ndio.
Qur'an umeiona eh? Usaisoma Qur'ani?
Bado.
Bado hujasoma. Hebu kwanza sikiza Qur'ani inasemaje kuwahusu Wakristo. 5:5-82, na nataka umuonyeshe ndio aone Qur'ani inasemaje kuwahusu Wakristo.
5:82 Inasema hivi: hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushrikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Asante. Asante. Kumbe Qur'ani inatuambia wale wako karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni, na ndio unaona wewe ni Mkristo, tumekuita na ukaja kwa sababu sisi ni marafiki katika ubinadamu.
Wakristo.
Unanipata vizuri eh? Tunaenda shule moja, tunaishi nchi moja, tunafanya mambo mingi pamoja. Unanipata vizuri eh? Sasa jambo ambalo sisi tunakuitia ni hii 3:64 Qur'ani. Hii ndio jambo kubwa sana tunakuitia. Yaani ndio unaona tumekusimamisha tunakuitia hii jambo 3:64 Qur'ani.
Inasema 3:64 inasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Asante. Kumbe jambo ambalo tunakuitia ni kwamba tusiabudu yoyote isipokuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Usiseme Mungu ni wawili au watatu au wanne. Inafaa tuabudu Mungu mmoja peke yake. That's why tunakuita tumwabudu Mungu mmoja peke yake. Unanipata vizuri? Kwa sababu Uislamu ni kuabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Je, kuna swali yote unajuanga nikipatana na Waislamu nitawauliza ndio nijue kuhusiana na Uislamu? Swali ambayo inakusumbuanga unasema nikipatana na Waislamu nitawauliza ili nijue maybe Muhammad nani, mambo mingi.
Hakuna juu nimekuwa na marafiki wa Waislamu. Maswali zote nilikuwa nataka nilishawauliza.
Asante. Muhammad walikuambia ni nani? Muhammad ni nani?
Muhammad aliniambia ni mtume
Ni mtume. Mtume wa kina nani haswa?
wa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume ametoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Kwa ajili ya watu wake
Mpaka wewe mtume wako ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 21:107. Tufunze dakika kadhaa. 107.
21:107 inasema, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kiza inasemaje? Mitume waliotangulia kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja katika hao mitume alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Kumbe Muhammad ndiye ametumwa kwa ajili ya watu mpaka wewe mtume aliyetumwa kwako anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wote.
Sasa unasemaje na wewe ujiunge uwe Muislamu na ni free?
Inabidi kwanza nisoma some hii, alafu nitawapea tu majibu.
Uwe unaenda kanisa gani haswa?
Mimi naendanga ACK.
ACK. Asante sana. Headquarter ya ACK iko wapi?
Headquarter. Iko
Kwa mfano, muasisi wa SDA ni nani haswa?
Muasisi
Wa ACK ni nani haswa? Kwa mfano angalia, katika Uislamu tunajua muasisi wa Uislamu ni Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndio ametupatia dini ya Uislamu. Pili, tunajua makao makuu ya Uislamu utayapata pale Jerusalem, utayapata Maka na utayapata Madina. Sehemu hizo zote ni sehemu ambayo mitume walikanyagisha miguu. Sasa ACK sijajua muasisi wake nani na ilianza nchi gani. Na Yesu pia alikuwa akienda ACK? Yesu alikuwa dini gani?
Sijaelewa bado hiyo.
Na alikuwa akienda kanisa gani? Sikiza Biblia inasema alikuwa akienda kanisa gani? 4:16 Luka. Tumsaidie tu kijana kidogo. Kumbe haelewi hayo. Tumsaidie. 4:16 Luka. Na kuna kiongozi pia hapa naye aulize maswali mawili.
Mambo ni ya Luka 4:16.
4:16 Luka. Je, Yesu alikuwa akienda kanisa gani?
Ni vizuri tuanzie 14.
4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Kwanza Yesu alikuwa akiongozwa na Roho wa Mungu, kwa sababu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai.
akaenda Galilaya.
Mungu ni kuumba, anaumba. Ndio tunamuita Ngai Mũmbi, ti Ngai mũciari. Unaona eh? Ni Mungu muumbaji, sio Mungu mzazi. Teremka baba.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante. Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Teremka 10. Allah, tunaambiwa Yesu desturi yake, mitugo ya Yesu, desturi yake alikuwa akienda kufanya ibada katika nyumba inajulikana kama sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Temple hivi.
Temple hivi. Hata mimi sijui, walioandika Biblia sikiza, walituambia sinagogi ni nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi, Allah, muonyeshe huyu ni mtu amesoma, ni Gen Z.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Allah, kumbe walioandika Biblia walituambia sinagogi ni msikiti.
Msikiti wa Wayahudi.
So Yesu alikuwa akienda msikitini. Ukiona mtu anaenda kufanya ibada msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. So Yesu alikuwa akifanya ibada msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe kanisani unafanya nini? Kama Yesu Muislamu, Muhammad Muislamu, Musa Muislamu, wewe kanisani ulienda kutafuta nini kaka?
Kama kuna unga huko.
Sasa wewe, kuna Wakristo wakituona sisi Waislamu wanasema Waislamu ni Antichrist, wakati wao Wakristo ndio Antichrist, ndio wanampinga Yesu. Yesu anaenda msikitini, nyinyi mkaanzisha kanisa. Sisi tulipopata Yesu anaenda msikitini, Muhammad msikitini, tukaenda msikitini. Sasa nyinyi ndio mmeenda kinyume. Kwa mfano huko kanisani mnafunzwa Yesu ni nani haswa?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mnafunzwa Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe katika fikra zako Mungu anazaa?
Hapana.
Na mbona unasema ni mwana wa Mungu wakati unajua Mungu hazai? Inakujaje? Qualification gani zinakuambia huyu ni mtoto ya Mungu? Yaani Muislamu akuulize mbona mnamuita Yesu mwana wa Mungu, unaweza mjibu vipi? Kumfafanulia vipi? Kwa sababu sisi tunasema ni nabii wa Mungu, amezaliwa kwa njia ya miujiza, Mungu amempatia Mariamu mtoto bila mwanaume. Na mimi Mungu amempatiana kwa babangu na mamangu, ilikuwa ni maji. Tunajua inakuanga ni maji, Mungu anafanya muujiza inakuwa binadamu. So ni miujiza hata mimi kupatikana. Ama wewe uliandika barua uzaliwe Kenya?
Hapana.
So ni miujiza ya Mungu ndio uzaliwe Kenya?
Kenya.
Na ni miujiza ya Mungu uzaliwe kwa hiyo family uliozaliwa, kwa sababu hukuandika barua uzaliwe kwa hiyo family wala kwa hiyo tribe ambao huko, si ni kweli? Yote ni mpango ya Mungu. Sasa mbona mnamuita huyu Yesu mtoto wa Mungu? Nini hicho kinachosababisha muite mtoto wa Mungu?
Huoni Mungu akikuwa na mtoto atakuwa na wajukuu.
So hata wewe hujui. So Yesu si mtoto wa Mungu. Yesu ni kiumbe cha Mungu, lakini mtoto wa Mariamu. 3:45 Quran. Tumsaidie na Quran. Manake ni kijana ambaye asije akapotea tu bure.
3:45 Qur'ani inasema.
3:45 Quran. Namkaribishia hapa. Ningependa umkaribishie ndio aweze kuona, asiwe na wasiwasi.
3:45 ndio hii.
45.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tulitokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Asante. Asante. Asante.
Jina lake
Jina lake ule mtoto utakayemzaa Mariamu anaambiwa
ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
So ataitwa Yesu ama Masihi Isa. Yesu ni jina fabrication watu wameiweka, haikuwa inatumika katika East Africa, lakini jina yake original anaitwa Isa mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mariamu ndiye alibeba mimba na Mariamu ndiye aliyezaa. Umenielewa eh?
So kuanzia leo ujue Yesu sio mwana wa Mungu, ni mwana wa Mariamu, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hakutumwa kwetu sisi wa Afrika, ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, kondoo za wana wa Israeli. Nanipata vizuri eh? So ndio tunakaribisha katika Uislamu, kwa sababu wewe ni Muislamu lakini ni venye hujui. Yaani wewe ni Muislamu uliyepotea njia, kwa sababu watu wote unaowaona hawa ni Waislamu, lakini walipotea njia wakatolewa na wazazi wao au wakatolewa na watu wengine. Maswali yamekuja mpaka sasa hakuna. Basi jiunge, nafasi iko ya kuwa Muislamu, lakini hatukulazimishi kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni kwa hiari yako, lazima itoke katika moyo wako, isije tena kesho ukasema nililazimishwa ndio nikawa Muislamu. Na nipata vizuri, lazima itoke kwa moyo wako, useme nimeamua kuwa Muislamu. Na kuwa Muislamu ni kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, unafuata ile sheria Mwenyezi Mungu ameamrisha. Hiyo ndio inaitwa Uislamu. Kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu akikwambia hivi na wewe unafuata hivi. Kwa mfano huko kanisani pia mnafunzwa, mnakulanga kanguruwe. Kanguruwe mnakulanga?
Nami sikulangi.
Oh, wewe ukulange. So katika hiyo ACK mmekatazwa kula nguruwe.
Hapana, lakini sikulangi, sipendi.
Oh, wewe mwenyewe ndio upende. Oh, pia nguruwe ni mnyama ambao Mwenyezi Mungu amekataza na ametuambia ni mnyama ambaye ni mchafu. Unapata vizuri eh? Na amekataza. Na mnaonjanga kidogo ka whisky hivi, ka wine, mnasema ni damu ya Yesu. Oh, hautumii. So hata hiyo pia ni haramu, kunywa pombe ni haramu kwa sababu pombe ina madhara, haina faida. Sikiza Mungu anasemaje, 5:90 Qur'an. 5:90 Qur'an.
5:90 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi. Unaona kamari hii saa hii hata TV zote ukifungulia unaona tu kamari, ati tuma shilingi 10 tutakupatia 20,000. Tangu lini shilingi 10 kadhaa 20,000? Hii yote ni unyang'anyi watu wanafanywa, ambao ndio inaitwa kamari. Ni makosa, mambo ya betting. Ati wewe unasema hii timu ndio itashinda, unawekelea 5,000 zote zinaenda, unaanza kulia, unalilia nani? Na wewe ndio umefanya hivyo. Utajiri haikuji kwa wepesi hivyo, inataka ustrago, ufanye shughuli zako na utawakal kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sio hiyo shortcut watu wanataka ati awekelee 5,000 ati apate milioni 100. Hiyo kitu utakaa miaka yote utafirisika. Kwanza hii betting imewafanya watu wengi wawe fukara. Sikiza inasemaje?
Inaendelea kusema ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Na kamari na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli
yaani kwenda kwa waganga, mganga anakuambia ati ulete 20,000 ndio biashara yako ikue.
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu,
Unaambiwa yote haya ni uchafu,
ni katika kazi ya shetani.
Ni katika kazi ya shetani.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Unaambiwa ujiepushe navyo ili upate kufaulu. Pata vizuri? So kamari, ulevi, hii yote imekatazwa na ni ulevi wa aina yoyote. Imekatazwa na Mwenyezi Mungu. Tena tunaambiwa ni uchafu. So ukisikia unataka kunywa kitu, tafuta juice. Kajuisi vizuri, tengeneza matunda yako, tafuta juice kunywa. Kama unataka kunywa kitu kingine, kunywa supu, kunywa maziwa. Lakini pombe wachana nayo, haina faida katika mwili wako pombe, sawa? So karibu sana katika Uislamu. Nafasi iko ya kuwa Muislamu ni free. Hakuna membership ya 500 ati ukiwa Muislamu, na hakuna kuwekelewa mikono ati oh riswa, hakuna bana, ni shahada tu tena kitu wala hatuwezi kwenda kukuweka kwa maji hapa hapa Ngong kuna baridi, utapata rimuni ya bure. Ni maneno tu unatamka unakuwa Muislamu. Na Yesu anasema watu wamekuwa safi kwa sababu ya maneno, unatamka unakuwa Muislamu. So karibu sana katika Uislamu. Brother, nafasi ya kwako. Wewe soma hiyo, ni free. Hiyo kitabu tumekupa free, hata huyu tutampa yake free. Leta moja tumpe free. Hii ni kitabu atasoma vizuri, anaangalia verse kwa Biblia, ni free. Mimi wananiita Salim.
Kweli. Nakujua. Nimekuona TikTok. Nimesikiza mafunzo yako.
Na ukasikia ni mabaya?
Ni mazuri.
Oh, asante sana. Haya, uliza swali leo umenipata live live hapa Ngong.
Muislamu
Unajua hii sunna naona mashallah. Hii yote sunna mashallah.
Nimekaribia kidogo nikuwe Muislamu.
Sasa lete hiyo shaka ambayo uko nayo tuisikie ni gani.
Mimi sina shaka. Kitu yenye nikidhani ni time tu.
Mimi najua uko kazi unakimbia kimbia.
Mimi nimetoka pale Bull.
Bulbul.
Najua ustadh wa Bull, hiyo mosque ya kwanza hapo.
Mashallah.
Ni kidogo tu.
Sasa wapi hapo unaona panakuletea shida kabisa?
Naamini kila kitu mafunzo. Hakuna wewe mimi tu ni kuenda tu.
Tugonge hiyo mahali tuone.
Niende kwa ustadh bas. Mimi nisilimike nikuwe Muislamu.
Sasa sikia kitu ngoja kwanza.
Silimu hapa, silimu hapa.
Sikia Qur'ani inakuambiaje? 302
302 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Pole pole.
Angalia ndugu yangu, 3 ndio hiyo, 102 ndio hiyo.
102
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu wala msife Yaani unaambiwa usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili. Yaani mimi acha nikupe siri moja yangu kidogo. Mimi ni mtu wa kusilimu, sawa? Nilikuwa naelekea Roman Catholic. Hata mamangu bado hajasilimu. Sawa eh? Mamangu bado hata hajasilimu, namfikishia polepole. Na cha ajabu siku hizi amekuwa shabiki pia wa kuangalia video zangu. Unaona ajabu eh? Yaani amekuwa shabiki tena wa kuangalia video zangu. Na alikuwa ananipinga mwanzo, lakini nimekaa na msimamo wangu mpaka leo mama naye amekuwa shabiki wa kuangalia video zangu. Ananiambia hapo uliozungumza vizuri, lakini hapo hukuongea vizuri, unaona? Sasa ndio anakuja polepole hivyo. Unaona? Nikienda namtembelea namsikiza sikiza najibu maswali yake mbili tatu, unaona eh? So katika kuwa Muislamu unapoona ukweli, Mungu anatuambia usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu. So hauwezi kujua nini itatokea wakati wowote. Binadamu tunapoishi duniani, kama umeona kitu ni ya kweli, ingia na uendelee kusoma. Kwanza kama unaishi Bulbul, inafaa umsumbue sana ustadhi akufunze ukisilimu, akufunze namna ya kusali, akufunze Uislamu, akufunze namna ya kusoma Qur'ani, na atakufunza free. Hakuna kitu utalipishwa. Sasa ukijua, kwa sababu Uislamu hatutaki mtu asilimu alafu awe anafuata Uislamu na ajui.
Na ajui.
Hiyo ni makosa. Lazima usome, si kama Ukristo. Ukristo unafuata tu venye mchungaji atakwambia ndio hivyo. Sasa sisi hatufuati hivyo, lazima ujue na usome.
Dini, usome dini ndani.
Yeah. Hiyo ndio inatakana. Sasa Mungu anatuambia usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu. Na Mungu ingine anakuambiaje? 5:3 Qur'an. Hebu sikiza uzuri wa Uislamu.
Na leo umetupata off guard hapa.
5:3 Qur'an.
5 aya 3 inasema Allahu Akbar. Sasa uko na bahati sana umetukuta silimu, bahati kubwa sana.
Bahati kubwa umetupata. 5:3 inasema
Inasema hivi, leo nimekukamilishieni dini yenu
leo, yani Mungu anatuambia ametukamilishia dini yetu
na kukutimizieni neema yangu
na kukutimizieni neema yake. Mungu ametupa neema yake.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Yaani Mungu ndiye ametupendelea tuwe Waislamu.
Uwe Waislamu.
Yaani sio shekhe aliyekaa mahali akatupendelea tuwe Waislamu.
Akapanga panga
Yaani Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndiye ametupendelea tuwe Waislamu. Bahati kubwa sana. So sijui ni wapi unakwama kwama, lakini wewe ndio unajijua na nafsi yako. Sisi hatuwezi kukulazimisha. Lengo letu ni kuja kuwafunza watu wale ambao wako na swali, ambao wanakwama kwama mahali, tunatoa hiyo shaka.
kwa makoma.
Lengo letu ni watu wafunguke macho, wajue Uislamu ndio dini yao. Sawa. Na wewe kwanza hata unyoi hiyo ni sunna. Tena sunna iko mzuri sana. Unapiga shahada unaendelea.
Nimeamini iko sawa. Yaani ni kidogo tu.
Lakini hauna swali leo tena.
Sina, mimi niko na kila kitu kwa mkono yangu. Najua. Na ngoja tu kidogo.
Kidogo.
Nitaingia tu hapo.
Asante. Labda na usiogope sana family.
Siwezi ogopa, hakuna hata kweli.
Usiogope, kila mtu ataondoka siku yake na kila mtu ataulizwa na Mungu kivyake. So usiangalie tena family ukaogopa sana, hapana. Unasilimu unawafikishia polepole.
Pole pole tu.
Sawa?
Na decision yangu.
Decision yako. So karibu sana katika Uislamu, karibu sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Karibu sana katika Uislamu. Ni kidogo hapo. Mimi wananiita Salim.
Hapo ni mafunzo tunafunzana.
Mimi wananiita Nehemia.
Nehemia Muislamu Kristo.
Mkristo.
Mkristo. Kwani mbona unavutavuta hiyo Mkristo?
Nehemia alikuwa Muislamu.
Mimi
Kwani hauko sure kama wewe ni Mkristo?
niko sure ni Mkristo.
Asante. Swali gani inakusumbuanga kuhusu Waislamu?
Mimi hakuna swali.
Na mbona usiwe Muislamu?
Nitaamua wakati ikifika.
Muhammad unamjua ni nani?
Muhammad? Sijui, labda uniambie.
Yaani wewe uko duniani na uko hapa Ngong hujui Muhammad ni nani? 48:29 Quran, tumsaidie Muhammad ni nani? Hebu msikie.
48:29 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi
Unajua kwa nini nimekuuliza Muhammad ni nani? Nilikuwa pale El Bulbul nikauliza msichana mmoja, unamjua Muhammad? Akasema namjua, anakuanga hapa kwa msikiti na anapitanga hapa akiteremka huko chini. Lakini nilikuwa namuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ananiambia kuna mzee mwingine anapita hapa, sikiza inasemaje?
angalia hapa. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad si Mungu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ndio ametumwa kwa ajili ya Wakikuyu, Waluya, Wazungu, kabila zote duniani. Aliyetumwa kwa ajili yao anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ametumwa kwa ajili yako wewe ambao uko hapa. Umfuate. Na ukifuata ni ufuate Qur'ani ili uweze kuenda peponi, paradise. Kwa sababu hii dunia tunaishi kwa muda kidogo, miaka 70, miaka 80 unaondoka.
Kidogo sana.
Very little years ambao tunaishi duniani. Lakini kama utakuwa umefanya namna Mwenyezi Mungu anavyotaka, Mungu ataenda kukuingiza paradise. Lakini wewe katika Ukristo labda uko na ile imani kuwa ukifanya dhambi, kwa mfano hapa ukichukua simu ya mtu ama uzini na msichana, unasema Yesu amebeba dhambi, ama sio hiyo?
Kweli.
Sasa Yesu ako Jerusalem abebe dhambi zako ukiwa hapa na starehe yako.
Na starehe ni yako.
Sisi tunaamini kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyafanya. Yesu hawezi kubebea dhambi hata moja. Na Mungu lazima awe justice. Mungu hawezi mimi nifanye dhambi Kenya, Yesu abebeshwe dhambi, itakuwa Mungu anamdhulumu Yesu. Lazima utaulizwa kwa yale uliyoyafanya wewe mwenyewe. Kila mtu ana kitabu chake na ataulizwa yale aliyoyafanya, lakini tumepewa mlango ya kutubu. Unatubu kwa Mungu. Unapata rasa?
Shika.
So usiwahi sema Yesu ati amekufa kwa ajili ya dhambi yako. Ni makosa. Wewe utaulizwa kwa yale uliyoyachuma. Na nyinyi ndio mnaimba na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, ama sio hivyo?
Ila
Kweli.
Sasa mzigo gani utachukua na gani Yesu alibeba?
Kuna Yesu aliacha na ile aliacha.
Wewe utaulizwa yote uliyoyafanya. Na Yesu anaambia watu watubu, sio kubebewa dhambi. 4:17 kitabu cha Mathayo. Tumsaidie kwa Biblia. Hawa vijana wamepotezwa na hiyo mambo.
4:17 mambo ya Mathayo inasema
Na ndio unaona mtu akifanya zinaa anapata ukimwi, Yesu abebi ukimwi.
Yesu baby.
Wewe ndio unaenda kumeza madawa. So unaambiwa uache. 4:17 Mathayo inasema,
Tokea wakati huo
tokea wakati huo Yesu
Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
alianza kuhubiri na kusema tubuni, tubuni, kwa maana Yesu hakusema nimekuja kubeba dhambi zenu, aliambia watu watubu. Na sisi katika Uislamu tunaambiwa tutubu. Hatujaambiwa tunabebewa dhambi, hapana, tunaambiwa tutubu. 33, 39, 53 Qur'an. Muhammad alipokuja alituambia tutubu, sio ati amekuja kutubebea dhambi, hapana. Sasa wewe umebakishwa huko, pole lakini. Yaani miaka yote umekaa pole lakini.
33
Hebu sikia Qur'an naye inasemaje? Ati wewe ufanye madhambi ubebewe, hakuna kubebeana. Ni wewe utaulizwa. Sikiza habari.
33 39 53.
39 53 Qur'an. Tumsaidie huyu kijana.
Nimepata baba.
Manake kijana mdogo lakini huwa anafaa kuwa Muislamu. Hata sura yake inakaa Uislamu tu. Umati Muhammad hawa sallallahu alaihi wasallam. Wamepotea tu njia kidogo.
Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Unaambiwa usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote.
Bila shaka Mwenyezi Mungu. Teremka.
Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Malizia chini. Na usitoroke. Wacha kwanza tumalizane naye huyu, nakuja kwake saa hii.
Namalizana na wewe nakuja kwake. Wacha asimame hapo. Mwenyezi Mungu tunaambiwa husamehe dhambi zote. Umenielewa? So Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi. So inafaa utubu kwa Mungu. Unapata kaka eh?
Pata kaka.
So karibu sana katika Uislamu. Na Uislamu hakuna membership card. Uislamu ni kutoa shahada. Shahada ni nini? Ni kusema nimekubali hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, Allah. Na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Ukikubali Muhammad umekubali wote. Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, na tunashangaa nyinyi mnasema mnafuata Yesu wakati Yesu alikuwa kwa msikiti. Na msikiti aliyokuwa Yesu huko mpaka leo pale Jerusalem.
Jerusalem ndio Waislamu na Wayahudi wanapigania.
So karibu sana. Sawa eh? Uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Nitaamua.
Utaamua. Mzee wangu anakuita nani? Tulia tu hapo, usiwe na wasiwasi. Simama tu hapo, tumsikie naye mzee. Wanakuita nani?
Mimi naitangwa Mireti.
Eh?
Mireti.
Mereti. Asante. Muislamu, Mkristo?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Swali gani unasemanga nikiwapata hawa Waislamu tawauliza ndio nijue?
Swali moja ni kuona Waislamu wako tofauti na Wakristo.
Kabisa, tuko tofauti na Wakristo.
Na Biblia na kuanga mimi kwa upande yangu naamini ni moja. Lakini tofauti ndio sijuangi ni wapi.
Tofauti iko hapa. Waislamu wanafuata manabii wote, wanafuata Ibrahimu, wanafuata Musa, wanafuata Ibrahimu, wanaamini Ibrahimu, wanaamini Musa, wanaamini manabii wote, ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Wakristo wanapinga, hawaamini Muhammad, wanasema Mungu ana mtoto wakati Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Unanipata eh?
Nimekupata hapo.
So hapo ndio tuko na tofauti kubwa, na wao wanaamini kuna Mungu watatu wakati Mungu ni mmoja. Wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo ni makosa. Mungu ni mmoja peke yake.
Hana mtoto wala
Mungu hana mtoto, kwa sababu Mungu akizaa, kesho yake yule mtoto wake naye atatamani azae kama vyenye babake alizaa. So Mungu atakuwa ni babu. Leo wewe ukizaa mtoto naye atatamani kuzaa, ndio unaitangwa babu. Sasa Mungu naye ataitwa babu. So Mungu hazai, kazi ya Mungu ni kuumba. Yesu alikuwa ni kiumbe cha Mungu na alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Muhammad Muislamu ndugu yetu, Ibrahimu Muislamu ndugu yetu. So tofauti ya Waislamu na Wakristo ni kwamba Wakristo hawataki kufuata maneno ya Mungu, wanapinga.
Na ni kwa nini? Kwa nini?
Ni kwa nini?
Tofauti kwa nini?
Tofauti hiyo
Ni kwa sababu ya hii Yuda 1:4. Yuda 1:4, tumsaidie mzee wetu.
Kwani mia kwa mia, mia kwa mia,
Tofauti iko hapo. Biblia yenyewe Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Sijali babu, kitabu iko hapa.
Msomee vizuri aone na macho yake. Ni kwa sababu ya hiyo.
Yuda ufunua.
na si yako umeandika
Ni hii Biblia tumenunua tu ikiwa hivyo.
Sisi Waislamu hatuandiki Biblia.
1:4 Yuda. Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Muonyeshe kabisa tofauti kubwa iko hapo.
Hii ni kitabu cha Yuda aya ya kwanza, sura ya kwanza aya ya 4.
Teremka baba.
tukianzia moja,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Asante. Ala, Biblia kuna watu inasema wanaitwa makafiri. Biblia sio Qur'ani, ni Biblia.
iko sawa.
Ama makafiri kina nani?
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
Kumbe kazi yao wanabadilisha ukweli wa Mungu na kuwa ufisadi. Malizia.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Ala, kumbe hawa wanakataa Mola ambaye yuko peke yake.
Peke yake.
So ukisikia mtu anasema, ukisikia niko peke yangu, huyo mtu ako na mtoto. Na Biblia inatuambia makafiri wanakataa Mungu ambaye yuko peke yake.
Peke yake.
Wanapata mwana
So ukisikia, ngoja kwanza, takuja kwako. So ukisikia mtu anasema Mungu ana mwana, maana yake anaingia katika sifa ya kuwa yeye ni kafiri kulingana na Biblia.
Ni kafiri na Biblia.
Ndio unaona tofauti inakujia hapo. So Wakristo wanazua vitu ambao hakuna. Yesu alikuwa akienda msikitini, wao wanaenda kanisani.
Na hiyo kanisa si wanaenda kuabudu huyo Mungu tu.
Sikatai, lakini mbona wanaenda kanisa wakati Yesu alikuwa akienda msikitini? Na Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu mimi Yesu.
Hakuacha kanisa.
Sasa ukijifunza kwa Yesu unafaa uende kwa msikiti aliyoenda Yesu, sio kanisani.
So matatizo ndio hapo.
Hapo imekupata.
Naibada vizuri eh?
Imekupata hapo vizuri.
Pili, tulia kwanza.
Umesikia vizuri.
Pili, wakachanganya vitu mingi sana. Wakachanganya vitu mingi sana. Wakakueleza ili Mungu akubariki lazima uwapelekee
Pesa
Pesa.
ambao wanakuambia ni sadaka.
ni sadaka.
Wapi kumeambiwa hivyo upelekee mchungaji ndio ati ubarikiwe na Mungu?
Na Yesu alikuwa sadaka ya nani?
Hakuna. Na Yesu maisha yake hajaichukua sadaka. Yesu anasemaje 12:7 kitabu cha Mathayo?
Mathayo 12:7, mambo ni ya Mathayo inasema.
Tumsaidie mzee wetu. Yaani yeye mzee wetu anafanya kazi, anafunguanisha magari, anatengeneza, alafu achukue hela apelekee mtu tu amekaa. Wewe mzee wetu acha hizo. Sikiza habari 12:7.
12:7, mambo ni ya Mathayo inasema. Angalia hapa 12 Mathayo mtakatifu aya ya 7.
Inasema kitu gani? 7.
Lakini kama mungelijua maana yake maneno haya,
Lakini Yesu anasema kama mngejua maana yake maneno haya.
Maneno gani hayo yalikuwa yanaambiwa?
nataka rehema, nataka rehema, wala si sadaka.
Yesu anasema hataki sadaka.
Anataka rehema
Na sisi hutoa sadaka.
Sasa nyinyi mnatoa kimakosa.
kwa makosa.
Yesu anasema sitaki sadaka, na ndio maisha ya Yesu, hajaichukua sadaka kwa mtu yoyote, na alikataza hata wanafunzi wake kuchukua sadaka. Sadaka inatolewa, ndio inakubalika kutolewa, lakini kuna watu wanafaa kula ile sadaka. 9:60 Qur'an. Nani wanafaa kula sadaka?
9:60 Qur'ani inasema.
Sio kila mtu akule sadaka, hapana. Sikiza, nani anafaa kula?
Turudishe kwa Biblia pia. 9:60 inasema.
Bado Korani.
9:60.
Qur'an muonyeshe aone na macho yetu mzee wetu. Akisilimu asiwe na shaka yoyote.
Tena imeanza na sadaka. Sadaka.
Sadaka.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri, mafakiri na maskini.
Ala, kumbe sadaka inafaa kupewa maskini.
Maskini.
Na maskini wewe unajua maskini nani?
Unajua jirani maskini hawezi kosa.
Ukijua jirani ni maskini nenda umpelekee sadaka.
Hiyo
Lakini wewe unaenda kupelekea mchungaji na anapitanga hapa na Range Rover, mzee wangu. Na Range Rover ni 40 million. Hiyo miaka yote umenyang'anywa, pole.
Umenyang'anywa bana.
Pole sana.
Luka 18.
Pole sana. Yesu pia alisemaje 18:18 Luka?
Luka 18:18 inasema.
Na hii jambo na kufunza hii huwezi funzwa na mchungaji, hapana. Hii huwezi.
Ukiuliza mchungaji atakwambia umepagawa.
ni kweli.
18:18.
Haya, usiende kijana.
Na wewe usiende umesema una kamwona, usiende umesema una swali.
Haya.
Kuja.
18:18.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Aliuliza Yesu akisema,
Mwalimu mema, mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Safiri.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia haya,
Kwanza wacha kwanza nikatie hapo kidogo utamaliza. Unasema uheshimu babako na mamako.
Apeleke mbele.
Kuna watu wanaheshimu mchungaji kuliko baba yao. Ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa.
Hiyo nao ni dhambi kubwa wanapata.
Ehe.
Huwezi muheshimu mchungaji ushindwe unafaa uheshimu babako na mamako kwanza, kwa sababu ndio wana baraka nyingi.
Basi kama unakubali
Malizia sasa.
inaendelea kusema Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Ala, Yesu alimwambia ukiuza ile utapata ukawapatie nani?
Maskini.
Maskini, sio kwenda kupatia mchungaji. Pole sana mzee wangu, umenyang'anywa sana hiyo miaka yote. Sadaka ni ya maskini, sio ya mtu ambaye anajiweza.
Na ukiambia pasta hivi atakukemea,
Wao wengine watakuwa ni wakora. Atakukemea, lakini ndio ukweli.
Lakini ndio ukweli.
na ni ukweli saa hiyo.
Ukweli unajua unauma. Asije akakuvuna hivyo hivyo mzee wangu. Na kwanza hufai kutoa sadaka pia nje kabla hujaangalia family.
Familia nyumbani kwanza,
Kwanza unaangalia family alafu ndio uende nje.
ndugu yako, dada yako,
Sawa? So karibu katika Uislamu.
shangazi, mjomba,
Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Mimi nitaamua sasa.
Utaamua. Uko tayari kuusilimu saa hii?
Nitaamua.
Yaani kwa roho yako uamue wewe mwenyewe kuwa Muislamu.
na ulazimishwi.
Haulazimishi na yeyote. Wewe mwenyewe uamue uwe Muislamu, msikiti iko hapa. Na ukitoka msikiti ya Ngong, ukitoka hapa uende Murang'a, upate tu msikiti unaingia unaabudu Mungu. Kwa sababu misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuko kama ati atuweke msikiti hapa na hapa kwa kona msikiti ingine hakuna. Hiyo ni mchezo ya kucheza.
Kama ni hii town inawekwa msikiti moja, watu wakiwa wengi inavunjwa hiyo msikiti, inapanuliwa, isiwe kama business hiyo ingine tunajenga maduka ya kuuza nguo na nini.
Panuliwa. Inapanuliwa.
Unanipata?
Umeelewa?
Uko tayari kuwa Muislamu?
Taamua.
Saa hii.
Sio sahihi.
Sio saa hii.
Sio sahihi. Lazima nini, hata kama ni nini, lazima uamue, ujue siku fulani taenda mahali fulani na nisikie hiyo somo niliambiwa, nisikie vile inaendelea na ukuwa karibu umeamua saa hiyo.
Hakuna shida. 626 Qur'an. Alafu tusikie swali ya huyu.
626 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Pole pole.
Angalia babu. Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Yaani Uislamu ndio njia ya Mungu iliyonyooka, hakuna ingine. Yaani Uislamu iko straight, haiko kona kona.
Usitafute njia nyingine.
So ukitafuta Uislamu, karibu sana mzee wangu.
Na nikiingia hakuna mimi naingia.
Hakuna uongo.
Kwanza ukiingia unafunzwa free, ujue Mungu wako, kwa sababu huwezi kuwa Muislamu na unaenda kufanya ibada na hujui Uislamu wenyewe.
Unafunzwa free.
So lazima ufunzwe. Na katika Uislamu hautuambii watu ati lazima imamu ndiye anajua Qur'ani, ati wewe huna roho huwezi jua. Hakuna kitu kama hiyo. Kila Muislamu anasoma Qur'ani na anajua Qur'ani.
Hapo umenitoa mbali, umenitoa mbali ndugu yangu.
Unaona? So karibu sana.
Hapo nimeshukuru na takuja.
Inshallah.
Hata nikiingia Mburu ama sawa.
Buruburu kokote.
Kokote, mahali popote.
Sawa. Karibu sana.
Misikiti yoyote.
Haya, kamwana. Karibu.
Karibu sana.
Nafasi ya kwako hapa. Karibu sana mzee wangu. Acha tusikie kamwana naye. Karibia hapa kamwana. Usiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Kamwana.
Kamwana, asante sana. Mimi Muislamu. Ngoja kwanza, mimi Muislamu na wewe?
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo kamwana. Simama tu straight, usiwe na wasiwasi.
Labda unaonekana kwa KTN
Sasa kamwana, sasa ngoja. Kamwana, uko na swali ya kuwauliza Waislamu?
Niko na swali.
Injika hiyo swali tuisikie.
Umesema mtu hafai kwenda kwa kanisani ni ya Kristo.
Mimi sijakuambia ufai kwenda kwa kanisa, nimekuambia hivi, Uislamu ndio dini pekee yake Mungu amewaletea wanadamu. Hiyo nimekueleza. Kwenda kwa kanisa hiari yako, lakini Uislamu ndio dini Mwenyezi Mungu amewaletea wanadamu. Yesu alikuwa akienda msikitini, Musa alikuwa akienda msikitini, Ibrahimu alikuwa akienda msikitini. Sasa wewe ukienda kanisa jiulize nabii gani aliyoenda kanisani?
Bila gani Ibrahim alienda
Ukiuliza nitakupa.
Kwa hivyo mtu anafaa kuingia kwa nini na njia gani?
Kuingia katika Uislamu njia ni moja, inaitwa shahada. Nguzo ya Uislamu ni tano. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala, ya tatu ni zaka, ya nne. Sasa nafasi iko, nafasi iko. Nimekuambia kusilimu ni free, nafasi iko ya kuwa Muislamu.
Hapo sasa,
Lakini lazima uwe sober. Haitakangi ukiwa uko kastimu, kwa sababu nimeona leo umepitia. Alafu wacha nikwambie, wewe ni kijana mdogo. Ukisema ufike miaka yangu watu watadhani uko 70 years. Kwa sababu kitu ya kwanza, hii ulevi huwa inaharibu mwili ya mwanadamu. Afadhali ungekunywa supu, ukunywe maziwa, vitu vizuri. Unanipata vizuri eh? Pombe haina faida mwili wako. Pombe inakudhoofisha mwili yako, itaua figo, itaua nini. Na wewe you are young boy. Unahitaji ulee watoto, ufanye nini, ufanye vitu mingi. Na kama hutajipanga wakati uko kijana, hutaweza kujipanga ukiwa mzee. Unapata vizuri eh? So this is your time, ujipange. Uachane na hii pombe. Pombe ina faida gani kwa mwili wako? Hebu nipe faida mbili ya pombe.
Sasa sijui. Sasa uniambie.
Mimi pombe nimekuambia haina faida. Haina faida. Sasa wewe kwa sababu unatumia unapata faida gani? Na faida gani?
Inatoa stress.
Stress haitoi. Unatumia tu hiyo. Leo itabidi nini?
utapeana, lakini leo ni dawa, peana dawa.
Wewe ndio umeinamisha hiyo nini? Unaona umeweka hivi. Unaweka tu.
Sasa nishika hapa nyuma.
Straight tu. Haya.
Corona ama nini?
Iko sawa ni nani? Wewe pia unaona leo umeonja. Leo pia umeonja. Ukuje kesho ukiwa hujaonja. Kuonja nimewafundisha mwache kuonja, sawa? Sasa kesho ukuje ukiwa sober.
Nimeonja nini?
Sijajua leo umeonja nini?
Dawa ya
Ya minyoo? Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Munene.
Munene. Asante. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Hivyo ibada haiwezi fanyika kwa sababu wakati unamwabudu Mungu sinafaa roho yako hiyo imetulia bila kufikiria kitu yoyote. Lakini sasa nyinyi yenye ni tofauti. Wewe uko hapo umekaa, Njeri iko hapa, Akinyi ako pande hii, ako pande hii nyingine, na wewe uko katikati. Hapo kuna ibada.
Ibada iko.
Na huyu amevaa nguo imefika mpaka hapa, na yule mwingine amevaa nguo imefika hapa.
Italingana sasa na masikio.
Hapo si ni wanaume, tusidanganyane. Tumeumbwa katika hiyo mambo ya kupenda na nini. Wewe huwezi kaa na mtu hapo joto pande hii na joto pande hii. Hapo hakuna ibada. Hapo ni hatari. Hata Biblia yenu inasema wanawake peke yao na wanaume peke yao. Umeshaisoma hiyo andiko? Zakaria 12:12. Naam? Ameshaelewa hiyo pande ya Korani, anajua. Kwani nimemwambia wanawake, wanaume ndio viongozi. Wanawake hawafai kuwa. Umeshawahi kusikia imamu anaitwa Imamu Amina ama Imamu Fatuma? Kwetu hakuna hiyo. Hakuna imamu mwanamke Muislamu. Wanaume ndio wanafaa kuwa viongozi. Unaona sasa? Zakaria 12:12. Na pia wanawake wanahubiria nyinyi na imekatazwa na Biblia. Unajua hiyo habari?
Hapana.
Una habari? Nitakwambia saa hii.
Kila jamaa peke yake.
Sikia.
Mbona unatoroka? Singesimama tu hapo.
Kila
Ndio hii haya. Kila jamaa peke yake.
Kila jamaa peke yake.
Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Nethani peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Unasikia hata Biblia inasema wanaume peke yao na wanawake peke yao.
Yao.
Unaona sasa? Wanawake wanahubiriana nyinyi
Sana.
Walitoa hiyo amri wapi?
Sijui. Sijui.
Unajua Biblia imekataza wanawake kuhubiria wanaume?
Sijaijua.
Una habari? Wakorintho wa kwanza 14:34.
14:34 mambo ni ya Wakorintho inasema.
Semaje?
Haya. 14:34 Wakorintho ni wa kwanza. Angalia huko. Wanawake
Wanawake
na wanyamaze katika kanisa.
Kwanza mnaambiwa kwa wale wanawake kule kwenye kanisani wanyamaze.
Maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo, nao wakitaka kujifunza neno lolote wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Unaambiwa mwanamke akitaka kujua neno lolote aende akaulize bwana yake wapi?
Nyumbani.
Ni kitabu gani hiyo?
Bible. Ni Biblia inasema.
Maana ni aibu, Ni aibu Wanawake Kunena katika kanisa.
Ni aibu. Nini? Kufanyaje? Kumbe ni aibu kwa wanawake kunena katika nini?
Kanisa.
Na nyinyi mnakubali wafanyaje?
Waseme katika kanisa.
Wanene.
Kwa hivyo kuanzia leo utakubali kuhubiriwa na mwanamke?
Ah, hamna, hamna, hamna. Hamna.
Kwa mimi nimesema, ni Biblia imesema.
Hamna kabisa. Maandiko matakatifu ya Mungu.
Unaona? Ni Biblia inasema, sio mimi.
Kweli kabisa.
Swali lingine.
Swali lingine?
Kweli kabisa.
Sina lingine. Niko sawa, sina ingine.
Oh, una ingine. Na mimi wacha niulize moja. Unamjua Muhammad?
Nasikianga tu.
Unasikiaga tu. Unamjua Yesu?
Eh.
Yesu, sawa. Yesu alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda kuabudu msikitini ama kanisani?
Sisi tunajua ni kanisani.
Kanisani. Na Biblia unaamini?
Naamini
Ikisema kitu utakubali?
Eh.
Na ukikataa?
Sitakataa.
Utakataa. Kwanza nisikia vile Yesu anasema kwanza. 7:24 ya kitabu cha Mathayo.
7:24 Mathayo.
Inasemaje?
Huyu mimi najua atakataa maneno ya Biblia na anajikaza kaza hapa. 7:24 inasema.
Inasemaje?
Kitabu cha Mathayo, ninaye baba.
Mathayo 7
Basi kila asikiaye haya maneno yangu
Yesu anasema ukisikia maneno yake utafanyaje?
na kuyafanya Atafananishwa na mtu mwenye akili.
Kwa hivyo ukisikia maneno ya Yesu na kufuata vile anasema utakuwa ni mtu mwenye nini?
Akili.
Wazungu wanasema brain, sawa? Haya, tuendelee hapo chini, teremka.
Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye Atafananishwa na mtu Mpumbavu.
Nani? Yesu anasema mambo mangapi? Mawili. Ukisikia maneno yake ukakuwa mtu mwenye nini? Ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Pumbavu.
Katika haya maneno mawili unataka gani?
Akili.
Akili. Sasa namuuliza Yesu, wewe Yesu ulikuwa unaenda kufanya ibada yako wapi? 4:14 Luka. Tuulize Yesu alikuwa anafanya ibada wapi?
Mambo ni ya Luka 4:14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio. Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Teremka 16.
Akaenda Nazareti, alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo Kumbe desturi ya Yesu ni kwenda kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya kule, sisi ya Wakenya hatuielewi. Biblia imeandikwa na Waislamu ama imeandikwa na Wakristo?
Wakristo.
Wakiongozwa na Roho wa nani? Roho wa Mungu anaweza kosea?
Hapana.
Katika Biblia amekuandikia dictionary hapo nyuma. Neno likikusumbua uangalie dictionary umesemaje. Hii ni Biblia ya Kiswahili 1952. Ile ilitolewa kwa King James Version ikawekwa katika lugha ya Kiswahili. Sasa neno sinagogi hapo nyuma ya Biblia wanatuelezea inasemaje? Unajua kusoma? Unajua kusoma wewe? Hebu soma.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe neno synagogue kwa tafsiri ya Biblia na waandishi wa Biblia wameweka katika dictionary wakasema ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti. Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Hapo sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Alipokuja mwenzake Muhammad nabii naye akaenda wapi?
Msikitini.
Na sisi tulipokuja tukamfuata Yesu na Muhammad tukaenda wapi?
Msikitini.
Tukawa watu wa dini gani?
Ya Waislamu.
Kumbe Biblia inakufundisha wewe kuanzia jioni ya leo uwe nani?
Muislamu.
Na Yesu amesema mambo mangapi?
Mawili.
Yaani ukisikia maneno yake unakuwa mtu mwenye nini?
Akili.
Na ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Pumbavu.
Na wewe umesema unataka kuwa mtu mwenye nini?
Akili.
Akili ni kuingia nyumba gani?
Msikiti.
Saa ngapi? Ndio maneno haya. Hiyo ndio ukweli.
Saa ngapi?
Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Ngapi?
Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Lakini unajua hii kitu. Unajua hii kitu. Sasa unajua mtu kulelewa kuna ile dini umelelewa. Na alafu kwani ukiwa na hiyo alafu wewe uambie kitu kingine hiyo unajua hiyo dini inaweza kuchanganya.
Wewe kulelewa pahali ingine kulelewa, hata mimi nimelelewa katika Christianity. Nimekuja kuingia Uislamu nikiwa mzee. Nimelelewa katika Christianity na nimekuja kuwa Muislamu baadaye. Kwa hivyo Mungu ametupa akili ili tuweze kuuliza, tujue. Hata mimi nilifanya research tu nikajua kumbe Yesu alikuwa anaenda msikitini, Musa msikitini, Muhammad msikitini. Sasa mimi nafanya wapi huko kwingine?
Hii ni yako, enda ufanye research.
Hiyo kitabu uende usome. Hiyo kitabu ni yetu. Uende usome. Alafu uangalie. Una swali lingine unataka kuuliza? Una swali lingine?
Muulizia swali.
Haya. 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 Haya.
Imetosha, imetosha babu.
Haya.
Umekataa kutufungulia
Nilikuwa nataka kuuliza swali moja.
Kwanza tuambie jina lako.
Eh?
Jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Ali Getao.
Ali Getao.
Lakini nilienda mosque miaka 2 kisha kidogo nikatoweka.
Ali alienda miaka 2 alafu akatoweka. Na anasema anataka kurudi.
Kabisa.
Sasa Ali, ni kitu gani ilifanya utoroke?
Lakini swali yangu ni lakini swali yangu ni moja. Hii msikiti tu hapa Ngong.
Lakini hujaenda kanisani.
Kanisani hapana, mimi siendi kanisani.
Wewe ni Muislamu, rudi enda usali.
Siendi kanisani mimi siendi kanisani. Lakini sasa swali yangu ni kuhusu okay. Mimi napenda Uislamu sana kwa roho moja, maanake hiyo ndio dini ya kweli, kimavazi, kitabia, kila kitu. Ndio dini ambayo ni ya kweli. Na pia nakubaliana na nyinyi vile mnasema ya kwamba kwenye dini hufai kuwa unatoa nini? Unatoa hela, hela unafaa unampatia maskini.
Ya.
Si ni kweli? Hiyo nakubaliana na nyinyi kabisa. Lakini natakanga kujua labda Nabii Isa yani ana nafasi gani tuseme katika, yani ana role gani yani katika yeah.
Katika Uislamu.
Ni Muislamu kama sisi. Ni Muislamu tu.
Hiyo ndio nataka tu kujua.
Ni Muislamu tu kama sisi.
Na kuna mahali labda unaweza sema labda si mnasema mtume wake si ni Muhammad, si ni kweli?
Sio mtume wake.
Yeah.
Muhammad ni mtume wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu.
No.
Na sasa niulize, kuna kitu moja bado unichanganya sana. Muhammad ni amechukua nafasi ya Yesu ama
Na Muhammad ni nabii wa mwisho duniani?
Ndio nabii wa mwisho.
Hakuna mwingine anakuja. Na hiyo ni miaka 100 400 na
1447.
47.
Kabisa.
Hakuna nabii ameshaikuja na hata kuja nabii mwingine. Ndio ujue maneno ya Mungu ni kweli. Manabii wako wanawachana muda mrefu. Kwa hivyo yeye yuko. Kwa hivyo mimi kwanza mimi nataka urudi msikitini.
Kabisa.
Utarudi lini?
Hivi karibuni narudi. Hivi karibuni narudi.
Na ukirudi usitoke tena. Ni kitu gani ilifanya utoke?
Sitoki tena. Sitoki tena.
Umeamua sasa ukirudi utakaa.
Nataka kurudi. Hiyo ndio dini ya haki na kweli.
Karibu sana.
Bas, karibu sana.
Hiyo ndio dini, hiyo ndio dini.
Karibu, karibu sana.
Enda msikitini, usali kama kawaida
Karibu sana.
Kabisa.
na ujifunze dini ndio usitoke toke.
Kabisa.
Umeelewa?
Nataka kuanza kurudi sasa, nataka nirudi kwenye swala kabisa.
Karibu baba, karibu, karibu.
Naam. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na wewe?
Peter Mashare.
Peter Macharia. Macharia, ni swali gani ambayo wewe unasemaga nikutana na Waislamu lazima niwaulize? Maswali gani uko nao ungetaka kuuliza Waislamu? Ambayo unawasemaga hawa jamaa wengine wale tuliojuana hawaniambiagi, lakini nikutana na wale wenyewe wa kuongea nitawauliza. Swali gani ungetaka kuuliza?
Mimi kwa sasa sina swali, lakini ile kitu nasemanga azini Waislamu nakuwa nimewatambua juu wanakuanga na umoja, unaona?
Waislamu wana umoja, ehe.
Wanakuwa na umoja na kudhamini mwenzao.
Aha. Na kudhamini. Ni kweli kabisa. Hiyo ni maneno yako, ni kweli kabisa Waislamu wanadhamini wenzao sana. Ehe.
Hiyo tu ndio mimi nakuwa na.
Ehe. Na sasa kwa nini siwajoin?
Kwa join? Ndaweza, itachukua muda lakini
Unaogopa wazazi?
Wazazi hadi si shida.
Ehe, unaogopa nini?
Sasa ili ujue ukweli, uliza maswali kuhusu imani ya Kiislamu. Kwa nini
Kwa sababu Uislamu ndio dini ambayo inapeleka mtu direct kwa Mungu. Na manabii wote walikuwa Waislamu. Kuanzia wakati ya Adam kuja kwa Ibrahimu, kwa Nuhu, kuja kwa kina Daudi, Suleimani, mpaka kwa Isa ambaye ni Yesu na mpaka kwa Muhammad. Manabii wote walikuwa na dini moja. Na wote walikuwa wanaenda msikiti ambayo iko Jerusalem mpaka saa hii iko, na ile msikiti ya Maka pale Ibrahimu alijenga.
Mimi hapo sitaingilia dini.
Sikuingilia, ni ukweli, tunakwambia ukweli wa mambo.
kuuliza maswali sio kuingilia.
Na mimi hadi si ati nini maswali nini, sitauliza hadi swali. Mimi mwenyewe ni Mkristo.
Yesu alikuwa Mkristo?
Yesu alikuwa Mkristo.
Kwa andiko gani?
Kwa
Biblia iko hapa.
Kwa andiko, mimi ni msomaji nasoma. Yesu alikuwa Mkristo, alikuwa anaenda kanisa fulani.
Alikuwa Mkristo wapi? Na kanisa hili alikuwa anaenda Jerusalem inaitwa namna gani?
Waje.
Yesu hakuwa anaenda kanisa, lakini Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Alikuwa anaenda wapi? Wacha mwana wa Mungu.
Oi, tena amekuwa mwana wa Mungu.
Wacha mwana wa Mungu kwanza.
Alikuwa mwana wa Mungu.
Ngoja kwa hiyo tutakuja.
Tena imeenda hivyo.
Hiyo tukatai tutaongea. Na unauliza hivi. Ngoja kwanza kidogo, nataka niambie yeye mwenyewe personally. Yesu mwenyewe yeye alikuwa anaenda wapi Jerusalem? Kanisani, msikitini?
Kwa maana tunakuja.
Hakuwa anaenda kanisani.
Alikuwa anaenda wapi?
Yeye alikuwa anaenda tu kuokoa watu.
Watu gani?
Sisi sasa, sisi wenye dhambi.
Wewe uko kwa kweli katika uko hapo?
Mimi niko hapo.
Unaonaje tumuulize Yesu?
Yesu, tumuulize?
Tunamuuliza
Tumuulize kama alikuwa anaokoa wewe.
kama ni wengine.
Nataka tumuulize tu.
Ukweli tunauliza yeye tu.
Tunamuuliza kwa sababu vitabu viko. Ni vizuri watu wapate ushahidi. Unajua ushahidi ni kitu mzuri. Hata wewe ukienda kotini bila ushahidi, jaji atakuchaja, wanasema hakuna ushahidi, anatupa hiyo kesi, si ndio? Hebu sikiza Yesu vile anasema Luka 19:10.
Ye mambo ni ya Luka 10.
Nataka usikie vitabu na uangalie, hii ni Biblia ile mnasoma kanisani. Hii ni ya Kiswahili. Na ukitaka hata Kizungu tuko naye.
Kwa kuwa mwana wa Adamu,
Mwana wa Adamu katika Biblia unajua ni Yesu. Si unajua hiyo ni kweli?
Kweli.
Anafanyaje?
kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa
Alifanyaje? Kilichofanyaje?
kile kilichopotea.
Kumbe Yesu alikuja duniani kutafuta na kuokoa kilichofanyaje?
Potea.
Hicho kilichopotea unajua ni nini? 15:24 Mathayo.
Ye 15:24 mambo ni ya Mathayo inasema. 15:24 Mathayo inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. Akajibu akasema.
Angalia hapo, nataka uangalie kama imeandikwa ama ni sisi tunaweka.
Akajibu akasema, sikutumwa
Akasemaje? Ila
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wana wapi? Alituma wakondoo waliopotea wa nyumba ya wapi?
Israeli.
Mimi na wewe sisi ni watu gani?
Wa Kenya bana. Tena wa Afrika Urusi.
Wewe hapo huko?
Mimi niko.
Uko wapi?
Niko hapo.
Kabila wewe?
Nimepotea, Akanikomboa.
Uko kabila 12? Uko kwa kabila 12?
Kabisa.
Hebu toa kabila yako.
Kabila yako, acha kuangalia kabila ya Yesu.
Yesu ako na kabila 12, nataka nione kabila yako.
Mimi niko moja hizo kabila sasa.
Moja hiyo kabila.
Gani?
Hizo hizo.
Umeshaona Mwisraeli mweusi?
Eh.
Eh?
Eh.
Eh? Kipande yako sasa hii inasoma Israeli.
Hapana.
Bwana Njoroge.
Njoroge nani?
Sikiza.
Acha mchezo.
Kabila iko hapa.
Makabila ndio hii ya wana wa Israeli. Ngapi? 10 na ngapi?
Nikasikia hisabu ya waliotiwa muhuri katika kabila ya Waisraeli.
Ndio.
Watu 144,000 wa kabila ya Yuda, kabila ya Rubeni, kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, kabila ya Zebuloni, kabila ya Yusufu, kabila ya Benjamini, kabila 12,000 ya wana wa Israeli.
Kabila ya Yuda, Ah, yako ni gani?
12.
Kabila yako gani hapo?
Ya 13 yako iko wapi?
Iko hapo tu kwa 12.
Wewe. Hii ni 12, ya 13 hakuna. Yangu hakuna na yako hakuna.
Unajua sasa, unajua Wakristo tunafuatanga Biblia. Biblia
Ndio hii hapa Biblia. Si hata iko mbali. Na ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yesu unamjua? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nimekuuliza swali nikakuuliza. Yesu alikuwa anaenda msikitini kama kanisani? Ukasema hakuwa anaenda kanisani. Si ni kweli? Na vile Biblia itasema hasa utakubali ama utaikataa?
Nitakubali.
Utakubali. Haya, 4:16 Luka.
Mambo ya Luka inasema 4:16 inasema akaenda Nazareti, angalia hapo. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe kule Yerusalemu Yesu alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Eh?
Synagogue.
Sinagogi ni nini? Hebu tuambie. Unajua?
Ilikuwa tu nikaa tu kwa kijiji.
Kwa kijiji.
Ilikuwa kijiji.
Ilikuwa ni kijiji eh? Eh? Na Biblia ikisema kitu unaweza utakubali. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Na Biblia ikisema kitu utakubali.
Biblia.
Waislamu ndio wanaandika Biblia ama ni nyinyi? Biblia ni ya Wakristo ama ni ya Waislamu? Hao wanasoma sana.
Biblia iliandikwa kitambo sana.
Na watu gani?
Manabii ambao walikuwa wa kitambo akina
Wale manabii walikosea?
Hawakukosea.
Alikosea. Angalia nyuma ya Biblia inasemaje?
Soma.
Sinagogi.
Ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Kumbe sinagogi ni msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Wa tafsiri ya kitabu gani?
Biblia.
Haya, huyo hataki kuuliza swali. Haya, mwingine ako na swali? Haya, unaitwa nani?
Majina ni Wilfred Omema.
Alfred Omema.
Aka Gateru.
Gateru. Wana atia?
Ndĩ mwega.
Ah, we mwega bio. Haya. Haya, swali lako.
Swali langu, kitu ya kwanza ndakanusha jambo moja nyinyi Waislamu. Sinagogi na hekalu hakuna tofauti.
Tofauti ipo.
Hekalu na sinagogi ni mbali Yesu alikuwa anaenda kufanya nini? Kushiriki ibada. Na hekalu na sinagogi hakuna tofauti, hata kama tungelikuwa na kamusi.
Haya, hekalu watu wanafanya nini?
Hekalu wanaenda kuabudu.
Kuabudu vipi?
Kuabudu Mungu aliye juu mbinguni.
Ah, tuulize Biblia. Je, hekalu ibada inafanyika gani? 11:1 kitabu cha Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo inasema 11:1 inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo. Nikapewa mwanzi kama fimbo. Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Hao wasujuduo humo hivi.
Kumbe hekalu watu wanafanya ibada gani?
Kusifu pia na kusujudu.
Ile imeandikwa. Usiongeze.
Hekalu.
Unaambiwa wanafanyaje?
Wasujuduo.
Wao wanasujudu.
Tunasifu.
Lakini Biblia inasema ufanyaje?
Wasujuduo.
Sio kufanyaje?
Kusifu.
Na wewe ufanyaje?
Kusifu, wali kusujudu.
Eh? Wewe usujudu. Yesu anasemaje? Nikuongeze ingine ya Yesu. Yesu anasemaje? 15:4 kitabu cha Ufunuo.
15:4 mambo ni ya Ufunuo.
Ufunuo ya Yohana. Maneno yalikuwa Yesu amepeana na Yohana wa Zebada.
Wasema dawa kweli longo?
Kweli.
Haya, sikia.
15:4 mambo ni ya Ufunuo inasema, ni nani asiye kuacha Bwana na kulitukuza jina lako?
Inasemaje? Endelea.
Kwa kuwa wewe peke yako, wewe peke yako u mtakatifu, mtakatifu. Kwa maana mataifa yote mataifa yote ya dunia watakuja na kusujudu mbele yako.
ya dunia, Unaona maneno haya? Kumbe mataifa yote ya dunia wanafaa wafanyaje?
Wasujudu.
Na kuuliza na uwe mkweli, kwa sababu Mungu anakuona na ananiona na tuona sisi zote. Useme tu ukweli wa Mungu. Katika dunia mzima wanaoweka kichwa chini kwa mchanga ni watu gani?
Pia sio Wakristo.
Ah, nauliza tu.
Haya, Waislamu weka kichwa kwenye mchangani.
Si Kuna Wakristo wanaweka kichwa chini?
Tuanga tunaweka kichwa chini, tunafunga mpaka tukilala na
Wapi? Wapi? Wapi?
Hekaluni.
Wewe unaweka kichwa chini? Hebu nionyeshe vile unafanyaga. Sisi tunakuonyesha. Hebu tuonyeshe vile unafanyaga. Atuonyeshe tu. Tuonye. Lete kitabu nikushikie. Sasa hiyo si ni mchezo wa kuigiza?
Hiyo si ni mchezo bana.
Hiyo ni mchezo wa kuigiza. Hujaambiwa ulale na tumbo, una hiyo si kuomba.
Ni kuomba taratibu na umefunga umelala kwenye tumbo.
Hakuna, haijaandikwa.
Kufunga bila kula na wala kunywa.
Haijaandikwa.
Hiyo utalala kwa kitanda yako hivyo.
Hiyo kulala ulala kwa bed.
Kwa Biblia.
Lakini si Biblia. Biblia inasema usujudu, uweke uso chini. Ama huwezi jua ni kusemaje hiyo?
Haya, nipe maana ya kusujudu basi.
Maana ya kusujudu, iko hapa tu. 17:3 Nyakati wa Pili.
Mambo ni ya Nyakati wa Pili 17 aya ya
Nyakati wa Pili, Second Chronicles 7 verse 3. Teremka chini.
Nyakati wa Pili 7 aya ya 3 inasema, wakatazama wana wa Israeli wote
Inasemaje? Wakatazama wana wa Israeli wote.
uliposhuka ule moto,
Unajua saa hiyo walikuwa wana Israeli wote. Wote wako pamoja, eh?
utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu, wakasujudu fulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Aha. Wakafanyaje? Aha. Wapi? Hata wapi? Aha. Aha. Kumbe nchi ni wapi?
Kwenye
Kumbe kusujudu ni kuweka uso wapi? Ukiangalia ya Kiswahili ya Kizungu inasema and they fell on their faces to the ground, ambaye ni chini. Kwa hivyo nyinyi hamsujudu. Biblia inasema msujudu, mkasema no, mnapiga magoti.
kupiga magoti, by the way. Kupiga magoti.
Lakini Biblia inasema ufanyaje?
Sujudu.
Eh?
Sujudu.
Na unafuata Biblia?
Can you define sujudu kwa Kizungu ndio pia hata sisi tuelewe.
Sio kwa Kizungu. Biblia ikisema sujudu, usitafute lugha ya mtu, sujudu.
Yeah. Naam. Sujudu. Ni kuinama.
Sujudu. Kizungu ni kusema to fall on your face to the ground.
Haya. Aha.
Iko swali lingine?
Ah, mimi nimetosheka, nimeridhika.
Umetosheka.
Yeah.
Umetosheka.
Haya.
Sasa mimi nimeambiwa nikupe zawadi. Biblia inasema hata kama umetosheka, nikupe zawadi uende naye nyumbani. Uko tayari kuchukua zawadi?
Niko tayari baba.
3:11.
Luka 3:11 inasema, mambo ni ya Luka inasema, akajibu akawaambia, akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Luka 3:11 inasemaje? Biblia inaniambia kama niko na kanzu mbili nimpatie huyo hana nini?
Ana kanzu.
Kanzu unaijua?
Naelewa.
Ni nguo gani hapa tukiwa hapa?
Ino.
Oh, kwa hiyo Biblia inaniamurisha kama niko na kanzu mbili nipatie yule hana nini?
Ana kanzu.
Na wewe umeniambia huna nini?
Sina kanzu.
Mimi niko na kama 10, unaonaje nikupe moja?
Nitashukuru.
Ah, nikikupatia moja ukavaa, utafanana na nani?
Ndio. Fanana na Muislamu.
Kwa hivyo watu wakikuona kule kijijini watajua huyu mtu amekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe bado Biblia inakufundisha uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Saa 11 asubuhi. Saa hizi, saa hizi, saa hizi.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Eh?
Asitaki kudanganya Mungu. Siwezi kudanganya.
Bado hujakuwa tayari.
Niko tayari.
Basi nenda ujiangalie, msikiti iko hapa, watu wa msikiti wako hapa. Ukitaka kuwa Muislamu unaingia tu hapa msikitini, una ni mambo ya rahisi sana.
Sheikh, tutatembea.
Eh?
Tutatembea Sheikh.
Utatembea huko?
Tutatembea Sheikh.
Oh, usikose kutembea.
Kabisa bwana Sheikh.
Oh.